Tano za watu ambao ni hatari sana kwenye maisha yako na inabidi uwe nao mbali, kwa maana wanaweza kusababisha ushindwe kufikia malengo yako au kuchelewesha kufikia malengo yako. Aina ya kwanza ya watu ni watambuaji wa matatizo kwenye mafanikio. Hawa ndio watu ambao kwenye mafanikio huwa wanaonekana na huwa wanakuja na madhaifu yako, na hawa watu huwa ni ngumu sana kuongea masahihisho au njia za kutatua hayo matatizo ulionayo. Aina ya pili ya watu ni watu wa kutojali na kudharau ndoto yako. Ndio watu ambao ukiwaambia una ndoto ya fulani huwa wanaikebei na kusema huwezi kufika popote na huwezi kufanya chochote, kwa maana mtu fulani alifanya hii, alikuwa na ndoto kama hii lakini hakufika popote. Na hawa watu inabidi uwe nao mbali sana, kwa maana wanaweza kukatisha tamaa. Aina ya tatu ya watu ni watu wenye chuki na wivu. Kwa namna nyingine tunasema hawa watu ndio watu wale nasema ni watu ambao wanasababisha kuangamiza au watu ambao wanaharibu, waharibifu. Siku zote mtu mwenye chuki na wivu hapendi wewe ufanikiwe, na atatumia kila njia ya kukuharibia ushindwe kufanikiwa. Aina ya nne ya watu ni watu ambao wadanganyifu na ambao sio waaminifu. Kuna muda mwingine inahitaji upate watu ili ufikie malengo yako. Sasa ukiwa na mtu ambaye mdanganyifu na sio mwaminifu, atakukwamisha ufikie malengo yako. Wewe kama wewe huwezi kupambana wewe kama wewe kama hauna watu wanaokuzunguka kufikia malengo yako. Anaweza asiwe huyo mtu huyo uliokuwa naye karibu, lakini kuna mtu mwingine akakufanya ufikie malengo yako. Aina ya tano ya watu ni watu wezi au na wadhuluma, wenye dhuluma. Unajua mtu yoyote mwizi hawezi kuishi naye na hauwezi kufanya naye kitu chochote, kwa maana yeye anachowaza anajiangalia yeye kama yeye. Siku zote mtu mwizi amekalia chuki, ana maisha yani ni mbinafsi. Sasa anajiangalia yeye kama yeye. Kama mtu ukikaa naye mtu ambaye anajiangalia yeye kama yeye, hawezi kukufikisha na hata kuwa na msaada wowote katika kufikia malengo yako. Je, wewe unaonaje katika jamii yako inayokuzunguka ni watu wa aina gani ambao umezunguka nao? Unaweza kuacha comment yako hapo.